TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولمشايخه والحاضرين والسامعين أجمعين. قوله: وروى أبو مالك الأشعري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله
تفضل شيخ. وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك. كل الناس يعدو، فبائع نفسه فمعتقها أو موقبها. أخرجه مسلم.
Ndugu zangu Waislamu, ni kwamba tunasoma hadithi ya kwanza ambayo alipokea Abu Malik al-Ash'ari ambaye ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni uslubu wa Qur'an. Waislamu watukufu, inna al-qasas al-Qur'ani huwa al-asma fi uslubihi wal-ablaghu fi ibatihi wa huwa al-asdaqu fi akhbari. Visa vya Qur'ani ndio visa bora na ukweli unapatikana na uslubu mzuri. Ukitaka kusema neno zuri, iktabis bi ayati Allah tabaraka wa taala katika maneno yako. Ndugu zangu, nilikuwa nasoma kitabu Ulumul Quran ambacho ni kitabu katika usulu at-tafsir. Mwanzoni mwanzoni kabisa katika mukaddima alizungumza neno mtunzi wa kitabu anasema, Qur'ani na Sunna ni vitu viwili haviachani, kwa sababu ukiviachanisha utakuwa umekosea, kwa lazima uende navyo. Ni kama mashahidi wawili wa kike kwenye shahada. Akasema Mwenyezi Mungu aliwaweka fatudhakira ihdahuma al-ukhra, akatoa moja katika iktibas ndani ya kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, jumla dua hii ambayo imepatikana ni uslubu al-Qur'ani, ni uslubu wa Qur'ani. Mashaallah, sikuwaona ndugu zangu wengine. Fadhal Abu Muhsin yuko hapa na wengine Abu Aziz, aina huwa Abu Aziz kani raaituhum, na mashaikh al-akharun ambao siwaoni. Waislamu, ikawa uslubu al-Qur'ani ni kitu ambacho sisi tunakitafuta, ni manhaj. Na shekhe wetu kiongozi wetu, wewe ungekuja hapa kwa sababu kuwa kwako hapa ndo mengi tunapata. Fadhal, fadhal, njoo tu. Waislamu watukufu, ili upate uslubu mzuri tumia uslubu wa Qur'ani na maneno ya Qur'ani. Katika adabu wanaitaga al-iqtibas, au watunzi wa mashairi wanaita iqtibas, kujikopa maneno ya Qur'ani na kutaka kufikia lengo lako. Tadiqu biladullahi ya umma maliki bima rahubat alayya tadiqu. Katika nyingine akawa amezungumza idha dhukirat laila usarru bidhikriha kama intafada alusfuru min balali almatari ala zamat laila bi alla uhibbuha bala wal layali alashri washafi walwatri. Anachukua aya anaitumia kama mkopo katika maneno yake ili ilete ladha nzuri. Waislamu, Abu Malik al-Ash'ari ni sahaba, na manhaji ya Qur'ani kwa masahaba huwa inawaletea jumla duaia, na hii jumla duaia ni moja katika vitu vinakuja kuhakikisha madama Allah subhanahu wa ta'ala aliwaridhia, wewe ni nani usifanye hivyo.
au uvunje heshima zao. Kwa hiyo Abu Malik al-Ash'ari, al-Ash'ariyun ni watu wenye asili ya Yemen, watu wenye asili ya Yemen. Anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema. Lakini anasema nini? Fi jumlati jawami al-kalim, jawami kalimi nabii sallallahu alaihi wasallam. Kuna kutumia maneno madogo yenye maana nyingi. Maneno yanaweza kuwa madogo lakini yakawa na maana nyingi. Inawezekana ndio. Uwezi ukaolewa na mchekeshaji ukapata eti utakwenda kutafuta amani, abadan. Unaweza ukapata shida. Maneno madogo yana ladha nzuri, pia maana kubwa. Ndugu zangu, hivyo hivyo huwezi ukaishi bila sunna eti utapata amani. Hautopata amani. Sunna qaima qaima, na ndio Uislamu asasan. Anasema bal huwa ajma'ul ahadithi fi fadail al-amal, ni katika hadithi ambazo, hii hadithi ni katika hadithi ambazo zimekuja kuwa hadith au ahadithu jawamia, hadithi ambazo zilikusanya maana kubwa kisha maneno yakawa madogo. Mtume alisema inna minal bayani la sihra, hakika katika ufasaha kuna uchawi. Ni maneno madogo lakini yana maana kubwa. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alitumia hii njia kuwalingania watu. Aliwaambia watu wa Madina, antum sataqillun, mtakuwa wadogo kama jinsi chumvi inapoingia kwenye maji. Limulazamatihim bisunna, kushikamana kwao na sunna. Akamwambia mtakuwa wadogo. Katika bayan, maneno madogo yenye maana nyingi. Haya aliyafanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Anasema haithu dhukira fihi a'malu mutanawwi'a, kuna vitendo bora vilitajwa katika hadithi kwenye maneno madogo. Wa ibadat mutaaddida ma dhikri fadilati wa ma dhikri fadilata, ma dhikri fadilati wala fadilata. Khudh ya bunay, neno lolote ambalo likitoka katika masdar ambayo ni mutaaddi, katika fi'lu mutaaddi, linaweza likafanya jinsi verbe yake inavyofanya, lakini bisharti an yakuna mudafa. Tumeelewana? Qala ta'ala walaula dafu Allahi an-nasa, walaula dafu Allahi madha an-nasa, mansub ala al-masdariyya. Fahimtu wala la? Na wakati huyu ni wakati wa kuwa makini na lugha ya Kiarabu, kwa sababu ni ilmu al-ala, itatufikisha nafasi bora. Kwa hiyo ma dhikri fadilati wa in shi'ta fansib kulla minha, ikawa hizi ibada ambazo ni mutaaddida zilizotajwa tofauti ibada katika haya maneno ni ibada zilikwenda zikatajwa na ubora wake, yani ibada inatajwa kisha panafata ubora wa hiyo ibada. Sio lazima kila ibada itajwe kisha papatikane au ujue sababu au ubora au faida, kwa sababu alibadat, ibada zote ni mutawaqifa. Wa aslu fil ibadati madha? Atawaquf au al-adam au al-haram. Na asalib zote zinakubali. Ukileta ibada lazima inakuwa ni hivyo hivyo. Sasa mimi kama mimi sio lazima nijue ila nijue faida ya hiyo ibada, kwa sababu kazi yangu moja ambayo Mwenyezi Mungu alinipa, istajibu lillah walirrasul, ni kuitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala na wito wa mtume wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndio kazi yangu mimi kujua. Sasa ilal sio lazima, ikiwa ipo Lillahi darun. Ikiwa haipo, sio lazima mimi kuijua. Nimeeleweka vizuri? Mathalan, kwa nini tunaswali swala ya magharibi tunasoma jahra? Na wauliza kwa nini? Ha? Ni lazima nijue sababu. Lakini Mtume alifanya. Sasa wewe ukikataa kufanya kwa sababu hujui sababu, matokeo? Kwa hiyo kuna sababu, kuna ibada ambazo zipo na ila na sababu hatuzijui. Si kwamba hazipo, sisi ndio hatuzijui. Hapa ndipo wanachuoni wa fiqh wakasema kuna baadhi ya vitu viko maazawali ilaliha, hunaka sunnatun baqiya maazawali ilaliha. Kuna vitu na sunna ambazo ziko lakini lengo hatulijui sisi, au lengo linaweza kuwa lilishaondoka. Kama mtu akienda Maka kuhiji au kufanya umra, lazima aweke bega lake wazi la upande wa kulia. Haya Mtume aliyafanya baada ya kusikia kauli za Makuraishi wanazungumza ya kuwa yakdumu ilaikumul qaumu qad wahanatuhum umma yathriba, kuna watu wanakuja hapo wamedhoofishwa na homa ya Madina. Mtume akawaambia basi toeni bega na mtembee kwa kishindo. Lakini hivi Maka hakuna kafiri, kwa nini tufanye hivyo? Kwa sababu hunaka sunnatun baqiya ma'a zawali ilaliha, kuna sunna zilizobaki na malengo yalishaondoka, lakini sunna zipo. Kwa sio lazima ujue lengo na sio lazima lengo liwe lipo, linaweza kuwa lilishaondoshwa, Mwenyezi Mungu kaliondoa na nyakati au nafasi, lakini kitendo kikawa kipo. Waislamu watukufu, dhukira fihi fadlu tahara. Hii hadithi imetaja ubora wa tahara, na tahara mnakumbuka ala nawaiha mbili, as-sughra wal-kubra, kubwa na ndogo, na kuna ya kuhisiyatan wa maanawia pia. Wa fadlu salah, akataja na ubora wa swala. Kisha wa fadlu sadaqa, kadhalika na ubora wa sadaka. Wa fadlu sabri ila ghairi dhalika, na akataja na ubora wa subira. Qawluhu at-tahuru shatru al-iman, at-tahuru shatru al-iman bidammi at-ta'i fi tafsir, wa fi tafsir huna qawlan, kuna kauli mbili. Awaluhuma anna al-murada bihi tauhidullahi wa ikhlasu ad-din lahu wal khulusu min ash-shirki. Hadha maana at-tahur, hadha maana at-tahur, yani maana yake ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya ikhlas katika dini. Kama haukufanya kitu katika dini utaishia, hautajua penye utaishia, utakwenda maadraji riyah, upepo penye utavuma na utavumia huko huko. Lakini ukiwa na ikhlas katika dini, hakuna upepo unaweza ukakupeleka. Na hichi ndicho kitu ambacho kinahitajika fi zamani na nyakati zetu, tufanye kitu kwa sababu ya dini. Ama ukifanya kitu kwa sababu yako mwenyewe hautachukua muda. Leo utasema hili, kesho tena hili, kesho kutwa hili, lijamii nas au likasbi qulubi nas, kwa kuwakusanya watu au kwa kutaka nafsi za watu zikutafute. Na nilishazungumza mithali au nilishatoa vitu vingi ambavyo vinahusikana na mtu kutokuwa na ikhlas. Ka qissati Khutai'a. Khutai'a kana shairan, alikuwa ni mtunzi wa mashairi, anapata riziki yake kwa mashairi yake. Hichi kisa nilikizungumza, tizameni vitabu vya adabu vinamzungumza Khutai'a. Siku alizikosa zile pesa, alitoa mashairi ya kukata tamaa. Lakini dini ukifanya kitu kwa sababu ya Allah, hautachoka na hautokiacha.
Kwa hiyo na kuwa mbali na ushirikina. Tukiwa mbali na ushirikina ndo malengo makubwa ya hii dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma mitume ili watuonye hilo jambo. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kila umma aliupa mtume. Rasulan an yabudu Allah wajtanibu at-taghut, wamwabudu Allah, wampwekeshe Allah, ay wahidu, wampwekeshe Allah, wajtanibu at-taghut, na wawe mbali na tawaghiti ambazo zimetajwa katika kitabu Al-Qawl al-Mufid aina tano, ukiwemo ushirikina. Waislamu, li'annahu idha lam yukhlis lillah, kama mtu akufanya ikhlas, ikhlas ni kufanya kitu kwa sababu ya Allah. Yukhlis lillah, kufanya kitu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yastahiqu lidhalika, Mwenyezi Mungu anastahiki hilo jambo. Alamu huna maana wiyatul lam, ha istihqaq. Alhamdulillahi rabbil alamin, ufanye ikhlas kwa sababu yake Allah. Wayujanibu shirka, na awe mbali na ushirikina. Mtu kama hakufanya hivyo, lam yuqbal minhu amal, hakubaliwi amali yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la in ashrakta la yahbatanna amaluka, ukifanya ushirikina mambo yako yatakuwa ni batil. Na mnajua hakuna kiumbe ambaye ni bora aje kuwa zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ana sayyidu waladi Adam wala fakhr. Qala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, walaqad uhiya ilayka, almukhatabu huna an-nabii sallallahu alayhi wasallama, anasema hakika tulikupa ufunuo, alwahyu, tulikupa wahi, wa ila alladhina min qablika, na waliokutangulia wote. Alkhitabu huna alkhitabu linnabii wa liummatihi, la in ashrakta ala sabili at-taslim, ikitokea umefanya ushirikina, la yahbatanna amaluka, na tizameni muakidati ambazo ziko katika jumla, basi ufahamu amali zako zitakuwa batil, wala takunanna min alkhasirin, na uwe utakuwa katika watu wanayo hasara. Waislamu, nilipata faida wakati niko nasoma kitabu, alikuwa na ndio ilikuwa natumia Dr. Nasir wakati niko mwanafunzi, na mpaka sasa nipo mwanafunzi. Nilisoma kitabu Abu Stiti anafasiri hii aya, ambaye ndio alikuwa mushrifu wake katika risala yake ya magister. Alisema, tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alitumia kwa Mtume Muhammad alitumia na muakidati nyingi sana, lakini wakati alitumia kwa Nuh alayhi salam alitumia akamwambia, inni aidhuka alla takuna minal jahilin, na kuonya usiwi katika watu ambao ni wajinga, jambo la kawaida. Lakini kwa mtume na kuwa ndio bora na ndio kiumbe mtume ambaye alichaguliwa aje kwa walimwengu wote katika nyakati zake, lakini alitumia muakidati, dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu alitazama hata umri. Watu mtazame hata umri. Kuna wazee wetu ambao walitutangulia, kuna watu ambao wako mbele yetu, lazima tutazame na umri. Kwa hiyo umri una nafasi kubwa katika dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza, na hapa ukitazama istimbat katika hii aya utagundua wakati alimzungumzia Nuh alimwambia maneno na kuonya Nuhu, ni mawaidha nakupa, usiwe katika wajinga. Lakini kwa Mtume Muhammad alimwambia ikitokea sasa yote yanakuwa ni zero, kisha akatumia muakidati, wala takunanna, na utakuwa na ndio itakuwa hivyo.
Wathanihima anna almurada bihi huwa alaqrab, na malengo ya hili neno tahur ndio yako karibu sana, alwudu ni udhu. Wa yaqwa dhalika anna alhaditha, na kinachoteza nguvu hadithi hii warada fi riwayati inda Tirmidhi wa ghayruhu bilafdhi alwudu shatru aliman. Kwa Tirmidhi, na mnajua Imamu Tirmidhi ni katika maimamu waliotupa ummahat kutubi alhadith, vitabu ambavyo wanafunzi hatuwezi tukavikosa. Sahih ya Imamu al-Bukhari, sahih ya Imam Muslim, kisha Sunanu Abi Daud, Sunanu Ibn Majah na Sunanu Tirmidhi na Musnad ya Imamu Ahmad. Hivi ni vitabu vinaitwa ummahat kutubil hadith, hatuwezi tukavikosa wanafunzi, lazima tuwe navyo. Anasema Imamu Tirmidhi katika riwaya, alwuduu shatrul iman, na udhu jamani ni moja katika vipengele vya imani. Imani ina vipengele vingi sana. Walmuradu bil iman, na neno iman as-salah, linakuja kwa maana ya sala. Waislamu watukufu, kila siku neno linakuja kufasiriwa ala hasabi siyaka, kutokana na siyaka ambayo limo ndanimo. Usije ukalifasiri kutokana na jinsi wewe unalielewa. Linaweza kuwa na maana kwako kadha, lakini kwenye siyaka likawa na maana nyingine. Mfano kalimatu fitna, neno fitna. Neno fitna linaweza kuja na maana ya mtihani. Ni kweli Mwenyezi Mungu amesema ahasiba nasu an yutraku an yaqulu amanna, na likaja kuwa na maana ya kumchoma mtu. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, waliowachoma waumini wa kike na waumini wa kiume. Hili ni neno na likaja kwa maana ya ushirikina. Nimemsikia katika vijana mtu anasema wal fitnatu ashaddu min alqatl, eti fitna inazidi kuua mtu. Haya wanayatoa wapi? Wal fitna almuradu bil fitna huna ashirku, ushirikina. Washirku wal fitnatu ashaddu min madha? Min alqatl washirku, liqawlihi sallallahu alayhi wasallam ayu dhanbin a'zam qala an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Walimuuliza Mtume dhambi kubwa ya kwanza ni ipi? Wakasema ni ushirikina. Wakamuuliza ya baadaye, akamwambia kumuua mtu. Mwenyezi Mungu aliyataja katika Suratul Furqan, walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Waislamu, Mwenyezi Mungu amesema wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Mwenyezi Mungu hawezi akapoteza Hawezi akapoteza nini? Sala zenu. Hii aya iliteremka baada ya tahwilul qibla, kibla wakati kilibadilika. Waislamu kufuta na kuthibitisha ni vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu ana uwezo wa kufuta wala kuongeza wala, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naskhu iliisha bilwahyi, kwa wahi. Kufuta na kuthibitisha viliisha na nini? Na wahi. Kwa Mwenyezi Mungu wakati mtume yuko hai alikuwa anafuta na kuthibitisha baadhi ya hukumu, kama jinsi alifuta eda ya mwaka mzima akaachia eda ya miezi 4 na siku 10. Mwenyezi Mungu akafuta saumu ya Ashura kuwa faradhi, akaweka saumu ya Ramadhan kuwa faradhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafuta kumchinja mtoto wako wakati wa Idi kubwa, akaacha sheria kuchinja kondoo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayo ni yake, na amesema yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Anafuta kile ambacho anakitaka ndani ya, anafuta kile ambacho anachokitaka Na anaacha kile ambacho anachokitaka ndani ya Qur'an. Wa indahu ummul kitab, ilmu ya siri kwa kwake Rabbul Izza. Waislamu wakati kibla kilibadilika walikuwa wanaelekea Palestina. Mwenyezi Mungu akawaelekeza Makka. Watu wakajua na wakahisi kuwa zile swala walizozisali wakati wanaelekea Palestina hazipo. Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya akisema, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum ay salatakum, Mwenyezi Mungu hawezi kupoteza swala zenu. Ibadallah, ndugu zangu, walwudhu shatru swala, na udhu ni moja katika vipengele vya swala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, hana swala man ahdatha hatta yatawaddaa, hana swala yule ambaye atatokwa na udhu mpaka atawadhe. Ndugu zangu, lianna salata la tuqbalu illa biwudu'in, swala haikubaliwi isipokuwa kwa udhu. Fasalatu bighairi wudu'in ghairi maqbula wa ibadatu bighairi tauhidin ghairi maqbula, swala bila udhu haikubaliwi. Allahumma illa bi ashabil a'dhar, isipokuwa kwa watu wenye udhuru. Qala ta'ala fattaqullaha mastata'tum. Uko umesulubiwa sasa, hauna uwezo wa kuchukua udhu, hapa utaswali kwa hali yako ambayo unayo. Mwenyezi Mungu amesema fattaqullaha mastata'tum. Waislamu, na hakuna ibada ambayo Mungu ataikubali kama haina tauhidi. Wayumkinu an yukhadha min alma'nayayn faida yushiru ilayha ahlu alilmi fi taqriri tauhidi wa bayani makanati fi libadati kulliha. Na hapa inawezekana mtu kupata katika hizi maana mbili faida ambayo hii faida ambayo wanachuoni waliiashiria katika kuhakikisha tauhidi na kuibainisha na kuikiri kuwa tauhidi ina nafasi kubwa na kuja kuonesha uwezo wake na nafasi yake katika ibada, kwa sababu hata muabudu Mwenyezi Mungu adada sinin, miaka yote muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallah hatokubali ibada za yoyote katika sisi, Allahumma illa yakuna maqrunatan bitauhid, kama hiyo ibada haikufungamana na tauhid. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika kitabu chake, wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu din, mimi sijawaamrisha waniabudu, lakini kabla ya kuniabudu mukhlisin, wawe na ikhlas, wafanye kitu kwa sababu yangu mie. Waislamu, kashani taharati fi swala, hivyo hivyo ni kama jambo hili la tahara katika swala. Madama swala haikubaliwi kama haina tahara, hivyo ikumbukwe hata ibada haitokubaliwa kama haina tauhid. Walbara'atu min ashirki fi ibadati kulliha, anasema walbaraa min ashirki fi ibadati kulliha kashani taharati fi swala. Hivyo awe mbali na ushirikina katika ibada ni kama mfano wa tahara kwenye swala, kama haipo na swala haitokuwepo. Fakama anna salata la tuqbalu biduni taharatin, hivyo swala haiwezi kukubaliwa kama haitokuwa na udhu, hutokuwa na udhu. Wa yasihu an yuqalu fi haqqi man salla biduni taharatin innahu lam yusalli walau adda arkanaha wa wajibatiha, wa lianna taharata shartun la tuqbalu as-sala illa bihi. Anasema binadamu yoyote hata kama ataleta swala aje atekeleze nguzo zake ziene, au akatekeleza wajibu wa swala sawa, au shurutuha, au sharti zake, thumma ibtada an mawani'iha, kisha hiyo sala akawa mbali na vinavyoifanya sala kutoku kuwa sahihi. Sala ina nguzo, mathalan suratul Fatiha, suratul Fatiha ni nguzo. Tofauti ya sharti na nguzo ziko wapi?
Tofauti ya sharti na nguzo.
Sharti unaifanya nje ya swala, nguzo unaifanya ndani.
Barakallahu fikum. Nguzo zote ambazo mnazisikia zimo ndani ya swala. Takbiratul ihram, suratul Fatiha, arrukuu wasujud, al-itidal, vyote vimo ndani ya swala. Lakini shurut za swala zinafanyika nje ya swala. Udhu, wakati mnatawadha, huwaga mnatawadha mmo ndani ya swala au nje ya swala? Kuelekea kibla mnaelekeaga nje ya swala au ndani ya swala? Nje ya swala ndio unaanza kukitafuta kibla unaelekea. Alafu sitrul aura, kujifunika, kufunika sehemu za siri ndani ya swala au nje ya swala. Mnavaga nguo mko ndani ya swala. Hizo ndizo tofauti. Ama alwajibat, wajibu ziko ndani ya swala, lakini hizi zinakubali jubrana. Unapozikosea unaweza ukaleta kile ambacho sheria inakuomba ukileta, kisha swala inabaki pale. Ama al-arkan, ukizikosea zinaharibu swala, zinaharibu swala. Na hapa kuna kundi ambalo liko wa Ahmadia, wamoja katika wanaokataa kama adhabu ya kaburi haipo. Wanahoja wanasema, wapi mtume aliwahi kufunza sala? Tupeni hiyo dalili. Istihdar, elimu ni istihdar. Wakati anakuletea lazima utoe dalili. Waislamu, hadithu musiu swala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfunza sala musiu swala, alimwambia rudi, rudi tena, rudi tena, akamwambia sintaweza kuzidisha haya, nifunze ya Rasulullah. Mtume akamfunza swala. Kwa ndugu zangu Waislam, fakadhalika man yaabudu Allah biduni tauhidin yasihu an yuqalu, wale wanaomwabudu Allah kwa pasina kuwa tauhidi, ni sahihi kuzungumza, ni sahihi, nisikilize, ni sahihi kuzungumza innahu lam ya'budillah wa laysa abdan lillah, hakumwabudu Allah na sio mja wa Allah, li'annahu la yakunu almar'u abdan lillah illa idha akhlasa alibadata lillah fa ibadatu bila tauhid kasalati bila biduni wudu biduni tahara. Anasema ni kama mtu kumwambia hakumwabudu Allah na sio mja wa Allah, kwa sababu na kuwa mja wa Allah kuna aina, kwa sababu binadamu kama hakuwa mja wa Allah hawezi kufanya ikhlas, hawezi kufanya kitu kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. So ila rajulun, aliulizwa mtu, ya Abdullah, aina tariqu fulan, mja wa Allah njia fulani iko wapi? Yani barabara fulani. Katika watu ambao walitajwa wana kiburi duniani. Kiburi maana yake ni batarul haq, kukataa haki, kukataa haki na kuwadharau watu, kiburi. Kukataa haki, hata uwe mtu fulani, ukikataa haki una kiburi tu. Waliokuwa na viburi walitajwa, mmoja ni Abu Tahir al-Qurmuti, ni Mshia. Alikwenda Makka, wakamwambia muokope Allah. Alihutubu hutuba yake ambayo nilishaizungumza, anawaambia watu, ana billahi wa billahi ana, mimi niko kwa sababu ya Mungu na Mungu yuko kwa sababu yangu. Yakhluqul khalqa wa afnihim ana, Mungu anaumba na mimi naua. Akamwambia itaqillah, akawaua watu. Thumma radamahum bi'ra Zamzam, akaweka katika kisima cha Zamzam. Mtu wa pili ni mtu ambaye alipoteza ngamia wake, huyu tuishamzungumza na yeye, akasema wallahi illa mtarudda li naqati, Mwenyezi Mungu kama kunirudishia ngamia wangu, lan usalli wala asum, sintarudiaga kuswali wala kusaumu. Kisha akaiona ngamia yake pembezoni, alivyoiona akasema alima Allahu anna yamini kanat sarma, Mungu alijua kama kiapo changu kilikuwa cha ukweli, siningerudiaga kuswali. Mtu wa tatu ni mtu huyu ambaye ndio katika maudhui yetu, walimuuliza aina tariqu fulanu ya Abdallah, njia barabara fulani iko wapi? Akasema alimithli yunada bi Abdillah, mimi naweza kuwa mja wa Mungu kweli? Akakaa kimya, hakumjibu. Kwa ndugu zangu Waislam, kuwa mja wa Allah ndiko kuna kupelekea wewe kuwa na tauhidi, kwa sababu hutofanya kitu kwa sababu ya tauhidi. Wa qawlihi walhamdulillah tamla'u almizana, na alhamdulillah athanau ala Allah tamla'u almizan, inajaza mizan. Na hapa ni dalili kuwa kuna mzani wa kupima.
Siku ya Kiyama kutapimwa nini? Kutapimwa amali au atapimwa mtu au itapimwa bitaka. Wanachuoni jamun baina alahadith, kwa kukusanya hadithi, waljamu aula min alihmal, wakasema vyote vitapimwa na binadamu watapimwa na kalimatu la ilaha illa Allah itapimwa na vitendo vyake sahifa vitapimwa. Kwa hiyo akasema fihi thawabu alistikthari min alhamdi. Jamani, kuna thawabu za kuzidisha alhamdu, kumsifu Mwenyezi Mungu, na hakuna kitu Mwenyezi Mungu anakipenda kama sifa. Wa huwa ahlu lahu, na anastahiki kutendewa hivyo, alhamdulillahi rabbil alamin. Walidhalika saddara kitabahu bihamdihi. Mwenyezi Mungu alianza ndani ya kitabu chake sura kabisa ya kwanza kwa mpangilio ilianza alhamdulillahi rabbil alamin. Wa anna hadhihi alkalimata almubaraka tamla'u almizana, ili neno ambalo ni lenye baraka linajaza mzani, mizanul hasanat, mzani wa mema. Lianna al-abda yawm alqiyamati yunsabu lahu mizan lahu kifatan, mja siku ya kiyama atawekewa mzani na una nini? Una vyombo viwili, kifa vinavyowekewa matendo. Kifatun tudau fiha hasanat, kuna kile ambacho chombo kinawekewa hasanat, mema. Wa kifatun tudau fiha sayiat, na kuna chombo ambacho kinawekewa sayiat, mabaya. Walhamdulillahi tamla'ul mizan, lakini alhamdulillah inajalia mzani kujaa, na mzani unapojaa huwaga unatitia. Wa hadha fihi thiqalun hadhihi wa hadha fihi thiqalu hadhihi alkalima fi alwazni, na hili kuna uzito wa hili neno katika mzani, hili neno alhamdulillah rabbil alamin. Waislamu, wa anna min sha'niha annaha tamla'u almizana, katika jambo kubwa ambalo linakuja kutupeleka pazuri ni kwamba hili neno alhamdulillah linajaza mzani. Waqala sallallahu alayhi wasallama wa huwa asdaqul qailina fi hadithin akhar, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithin akhar, kalimatani habibatani ila rahman, maneno mawili ya ni anayapenda, yanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Arrahman, Arrahman, habibatan ila Arrahman, yanapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunapokwenda katika Rahman, neno hili linatupeleka katika nini? Katika asmaullahi wa sifatihi. Na regle ya kwanza katika asmaullahi wa sifatihi tawqifia, amiruha kama jaat, jinsi alivyo ndo jinsi tutayatumia. Ndio maana yakaja majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yakagawanyika ala kam, ala thalathati aqsam. Kuna majina ya Allah yajuzu tasmiyatu biha, inajuzu kujiita kama Abdallah ni jina la Allah, Malik na nani? Rahim. Sawa, tunakwenda vizuri. Na kuna majina ya Allah haijuzu kuyajiita kama Jabbar, Rahman, haijuzu kuja mpaka uyaletee na idafa, pawe Abdu Arrahman, lakini huwezi ukajiita Rahman. Hapa Ibn Kathir katika maneno wakati anatupa faida ili neno alisema aje? Musailama al-Kadhab ambaye anajulikana alitunga Qur'ani bandia, wakati anatunga Qur'ani yeye alijiita Rahman, alijiita Rahman. Alivyojiita Rahman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia hakuna mtu atamjua Musailama. Jina lake ni Musailama. Hauwezi ukisema Musailama ukiishia hapo hakuna mtu atamjua. Ibn Kathir anasema lamma tasamma bismi Rahmani, wakati alijiita Rahman, kasahu Allahu jilbab al-kadhib, Mwenyezi Mungu alimvika kivazi cha uongo. Yani hivi hakuna Muislamu sheikhan kana au imama, imamu na sheikh, ukisema Musailama kila mtu anapita zake ajui, mpaka uongeze kaneno Musailamatul kadhab, Musailama muongo.
Hapa ndipo tunamjua. Umeelewa vizuri? Kwa nini? Kwa sababu hili neno haijuzu mtu kujiita Rahman mpaka pawe na idhafa Abdurrahman. Kama Jabbar, hakuna mtu ana haki ya kujiita Jabbar. Walid katika watawala Umawiya alikuwa anajiita hivyo. Wakati anasomewa khaba kullu jabbarin anid, ataangamia kila dikteta. Alifika hii aya, alikuwa anasoma Qur'ani, alifika katika hii aya akafika anachana musafu. Walid, tizameni katika kitabu Bidaya wa Nihaya cha Ibn Kathir juzu la 7, aliuchana musafu kisha akamwambia wa in sa'alaka rabbuka, akikuuliza Mola wako, faqul mazakaka alwalidu, mwambie ni Walid alikuchana. Kuna vitu ukisha kuwa muovu hauoni tena haki. Idha adhnaba alabdu nukita fi qalbihi nuktatan sauda, mtu akifanya madhambi roho inakwenda inawekewa nukta nyeusi nyeusi, hauoni tena haki. Hata uambiwe haki hauoni tena haki. Waislamu, anasema mtunzi wa kitabu, lianna labda yawm alqiyamati, binadamu anawekewa mizani ya haki na nini mpaka mwisho akafikia khafifatani ala lisan. Haya maneno mawili alhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, ni mepesi kwenye ulimi, ni mepesi kwenye ulimi. Thaqilatani fil mizani, ni mazito katika mzani. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Waislam, hadha hathun ala istikthari min hamdillah. Hili jambo, hii hadithi yatuonesha kwamba sisi tuzidishe kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, wa an yahrisa almuslima ala an yahmida Allah bilkathra, na binadamu ajitamu sana kwa anamsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, kumsifu Allah. Na ndiyo maana dua kubwa ambayo ilikuja ya kwanza kabisa ilikuwa kumsifu Allah. Khairu ma da'awtu bihi ana wan nabiyuna min qabli madha, dua kubwa niliyoiomba mimi na mitume kabla yangu, alisemaga mtume nipi? La ilaha illa Allah. Naambieni sasa maana yake ni kama sio kumsifu Allah, kama sio kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana likaja ndio neno la kwanza kabisa, dua bora, neno bora, kitu kizito, asili ya tauhidi, kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anatunukulia kisa cha Suleiman na nani? Na Hudhud. Suleiman aliapa lazima achinjwe Hudhud. Watafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhud am kana min al-ghaibin la u'adhibannahu adhaban shadidan aw la adhba'annahu aw la ya'tiyanni bisultanin mubin famakatha ghayra ba'idin faqala hattu bima lam tuhit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqin. Kisa ambacho walishakizungumza sana. Ule Hudhud wakati alifika alimwambia, mimi nimekuletea habari, wewe hukuweza kufika nafasi ambapo nilifika. Alikwenda akamhadithia, nilikuta mwanamke ndo anamhukumu na nini. Suleimani bado anamtazama. Kumbukeni alishaweka alisema nitampa adhabu. Hiyo adhabu inaweza ikampelekea yeye kuchinjwa. Alishaweka msimamo wake Suleiman. Anakwenda Hudhud yuko anamwambia habari alizozikuta huko. Wajadtu wa qauma yasjuduna lishamsi min duni llah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabil fahum la yahtadun. Alla yasjudu lillahi alladhi yukhrijul khab'a fi samawati wal ard wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tulinun. Hapa tizama jinsi alivyosema hapa hapa, kwa sababu neno lilimgusi. Walivunja lile neno tauhidi la ilaha illa Allah, walifanya ushirikina. Ndege yuko anamzungumzia habari alizozikuta huko. Suleimani bado akingali ule ule, amekunja uso, abusul waji, kakasirika. Kisha ndege amekwenda akasema, Allah, kwa nini wanashindwa kumsujudia Mola aliyeumba mbingu na ardhi na anayeotesha mmea kutoka katika mbegu na anajua vile? Akabadili khitabu. Kwa si ndo tulifanya hayo makosa. Wayalamu ma tukhfuna wa ma tulinun, anajua vile ambavyo mnaficha na vile ambavyo mnadhihirisha. Suleimani hapo hapo alisema qaulun ghairu iradi, Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim.
Lakini pamoja ameshaingia, ameshabadili sasa, ameshabadilika, ameshasema lile neno limeshamtuliza, akakumbuka lakini nilikuwa nimetoa maazimio mimi. Ndo akarudi akasema sananzura sadaqta am kunta minal kadhibin. Kwa ndugu zangu Waislamu, mimi naona tuishie hapa kwa sababu ni ndefu sana, na yuko mzee wetu, huyu ni mzee wetu, mimi namuita kaka yangu. Ningemuomba atupe hata maneno mawili matatu katika huyu muda ambao uliobaki kwa dakika zetu chache inshallah. Huyu ni mzee wetu Sheikh Songoro, alitutangulia Madina miaka na umri, mimi sijui kama nilikuwa niko duniani kwa hiyo wakati. Alikuwa kule mashallah, walillahi alhamdu wal minna. Kwa hiyo hatuwezi kuthubutu kuachia darsa au kulifunga kabla hatujapata hikam zake. Barakallahu fikum. Naam, tafadhali.
Bismillah wa ala barakatillah wassalatu wassalamu ala alhabibi wa nuri qalbi sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimechukua nukta 5 kwa shekhe, na kama kawaida yangu kesho nitaanza kuzifanyia kazi, lakini zipo nukta 2 nimeona nichangie pamoja nanyi. Hili neno kuchangia kimakosa ni makosa Kiswahili. Hata unapomfanyia mtu karamu, shekhe amekwisha nifanyia mimi na wenzangu na marafiki zake waliosoma naye takrima mara 2. Angelitumia neno na kuombeni njooni tuchangie chakula, kwa kuwa tunakuwa ni muda ambao sote tuna nafasi za kuzungumza na kutania na kucheka. Ningemwambia neno kuchangia chakula ni kosa kwa Kiswahili, kwa sababu lina maana ya kwamba huyu analeta chakula na huyu analeta chakula. Hivyo ni bora tutumie neno njoo tujumuike pamoja katika chakula cha mchana au chai ya asubuhi au chakula cha jioni. Namshukuru shekhe kwa chakula alichokiandaa kwa ajili yetu mimi na wenzangu. Na wallahi mimi ni mtu ambaye ninaishi maisha ya kiupweke upweke, naishi maisha ya mawazo mawazo. Wakati ninapokuwa naye masaa mawili matatu ninatoka kidogo, nime fresh mind yangu, akili zangu zinakuwa sawa na hata usingizi ninaupata. Waislamu, udhu ndiyo kikwazo kikubwa kitakachotuingiza peponi, kwa sababu moja tu, inanijia ugumu sana kuamini kama udhu wangu ni maandalizi mazuri ya kuingia katika swala, na swala bila ya udhu haikubaliki. Niliutoa mfano leo, mfano wa huyu Ali ibn al-Hussein Zainul Abidina. Ameitwa Zainul Abidina kuwa pambo la wachamungu. Nikasema Mus'ab ibn Abdullahi amepata kusema ya kwamba huyu Ali ibn al-Husayn au Zainul Abidin alikuwa akiswali kwa siku rakaa za suna 1000. Waislamu, tujiulize miongoni mwetu ni nani anasali angalau rakaa 10 kwa siku, lakini kila mmoja wetu Ni shahidi wa mashuhudi ya kwamba kwa siku anaweza akaandika meseji 60, akasoma meseji 60, akasikiliza audio 60, akatazama video chafu 60, akatazama video za mpira 60, na akawajua wachezaji wa mpira wote wa Ulaya kwa majina, lakini majina ya wakeze Mtume Muhammad hayajui. Sasa huyu Mus'ab ibn Abdillahi anasema Ali ibn al-Hussein au Zainul Abidin alikuwa anasali raka 1000 kwa siku, pamoja na hizo raka 1000. Anakuja tena kusema Muhammad ibn Ishaq. Huyu Muhammad ibn Ishaq ni mmoja ambaye tegemeo la watu wanaoandika vitabu vya sira au tarikhi. Hata Imamu Ibn Kathir alimsifu kwa hilo, ila alipingana naye kwenye jambo moja tu. Shekhe hapa amemtaja Abu Musa al-Ash'ari. Huyu mpokezi wa sira Muhammad ibn Ishaq alipata kusema kwamba Abu Musa al-Ash'ari naye ni miongoni mwa watu walifanya hijira ya kwenda Habasha. Hapa Ibn Kathir alikataa, lakini tunakuja tu sababu ya kukataa ni kwamba alikuwa anatoka Yemeni, wanatumia bahari ya Shamu, wakakutana na wale wanatoka Ethiopia, wakarudi wakapokewa pale. Watu ndo wakaanza kumdhania Abu Musa al-Ash'ari kwamba naye alikuwa katika wahamiaji Habasha, na hakuwa miongoni mwa wahamiaji Habasha. Ibn Kathir ni hapo nilipofikia mimi katika elimu yangu kwamba alipingana na Muhammad ibn Ishaq. Lakini anasema tena ya kwamba Zainul Abidina alikuwa akitawadha isfara, anageuka wa manjano. Sio kutawadha msikitini, hapana, anatawadha nyumbani kwake. Leo mtu anakuja msikitini, anakwenda kwanza adabuni au maliwato, anajikamua. Baada ya hapo anasafisha, kisha anakuja anavua nguo, anaoga, kisha anakuja anatawadha, akiwa mkono wa kushoto simu inaita, anapokea simu, halafu anamtuliza yule aliyepiga simu, hello honey, I want to enter the mosque, I'm sorry my sweetie, I'm gonna call you after my praying. Allah, after my praying. Sasa unambembeleza mwanamke wakati huko unatawadha, halafu mtu anarudisha simu. Nilikuwa siku moja huku nimekaa pembeni, nimejivalia nguo za gym, na mara nyingi mimi napenda kwenda kwa shehe, nimejivalia nguo za gym, nimekaa pembeni, halafu mtu nasikia anasema mwenyewe, hata sijui nilikuwa nimefika miguuni au nimefika kichwani au machoni. Wewe kuna macho unaweka maji? Mimi nina shaka na udhu. Huyu bwana huyu Isfara alikuwa anageuka wa manjano, anatembea kuja msikitini, anakuja anamsabihi Mwenyezi Mungu. Na kuja kipengele cha pili, kwanza niviunganishe pamoja. Anasema Allah, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Na hii aya kuna nafasi nyingine tena imetajwa kwa matamshi mwisho tofauti na haya. Mali na watoto ni mapambo ya dunia, na vibakiavyo vilivyo vyema ndivyo bora kwa Mwenyezi Mungu, vyenye kukupa matumaini yaliyo bora kaburini na siku ya Kiyama. Wako wanazuoni wamefasiri kauli hii, lakini nitasimamia kwa Uthman ibn Affan, khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alivyoitafsiri aya hii, alisema ya kwamba ni kalimat la ilaha illallah, Allahu akbar, na neno lingine aliliongeza mbele, subhanallah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sasa kama Mwenyezi Mungu ameleta aya katika Qur'an Uthman ibn Affan ameitafsiri kuwa ni subhanallah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wewe unalala usiku mzima unakoroma, ukiamka tu ni kumwambia mkeo geuka huko, ageuke huko kufanya nini? Wala husemi subhanallah wala ilaha illallah wallahu akbar. Na hata ukitaka kula chakula kilicho halali kwako husemi bismillah. Jamani, msiingie katika nyumba za watu bila kupiga hodi na kusalimia wenye nyumba. Ile pale ni nyumba yake Allah. Unapoingia sema bismillah. Nimalizie nikiomba Waislamu, suala la uzushi katika dini ni suala nyeti sana, tusilifanyie mchezo. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, sisi masalafu tuliowema na tunaofuata masalafu waliowema. Mimi ni salafi kabisa, ili wanaliweka wazi. Tunashindwa kuelewa jambo moja, ya kwamba sasa hivi tuko vitani, tunapigana vita vya msalaba. Wanatuondoa katika manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu walilitumia hii mwaka 1442 wakati Suleiman Salim Khan akiwa ndio kiongozi wa daulati Uthmania, na alikuwa na nguvu kweli kweli. Wakati alikumbatia sunna, aliweza kuondoka kwenda Hungary, akatembea kwa mguu siku 301, akaingia Hungary, akamchukua mfalme wa Hungary akamchinja, kisha akaenda Denmark akatawala, akaenda Sweden akatawala. Mfalme wa Ufaransa na Ujerumani wanajikojolea. Alikuwa na sunna, alikuwa anapigania sunna, alikuwa ni mtu wa sunna. Wakaanza watu wa Roma kumchezesha, wakamtumia wakishirikiana na Irani, Vile mashia ufidhuli wao na ubaridhuli wao umeanza miaka mingi. Tazama, Roman Catholic wanashirikiana na Iran, wakamtumia mwanamke anaitwa Feiruza. Yule mwanamke ikipigwa ngoma anajua kwenda nayo kama pira. Suleiman Salim Khan anaingia kwenye kikao, mfanyakazi wake au chifu wa protocol anaitwa Sumbula, anawaambia pisha. Anaingia Suleiman, anaingia kukaa, halafu yule mwanamke anaanza kucheza na huku watu wanapiga madufu, na hapo ndipo mambo ya maulidi yakaanza kuchukuliwa. Leo hii tunawaona baadhi ya watu, wanawake kwa wanamume, maulidi mtu anapeleka mkono, alafu anaweka kichwa, alafu anakwenda tena, analala kidogo, anasinzia, alafu anarudi tena, kofia inaruka inaanguka. Kisha wengine wanasema mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sitozidisha haya, yameniweka jela sana baadhi ya nchi, haya yameniweka jela, lakini mimi niliahidi siku mtaniona naingia kwenye msikiti wa watu wa bida, naingia hapa, maana kuna mifumo ambayo tuko nayo katika baadhi ya nchi, ndio misikiti yetu hiyo hiyo, lakini hapa nikamateni, nifungeni kamba, nipelekeni polisi, nipeni kesi ya utapeli ya milioni 200 ili nikaozee mbimba nipate akili vizuri. Suleiman Salim Khan alipigwa kiulaini kwa sababu aliingiliwa nyumbani kwake. Mke wake Hurrem Mrusi toka Moscow, au wakati wanaitwa Crimea, Alijaribu kumwambia mchezo unaocheza ni mbaya, utakutoa kwenye dini. Hakusikia, akapigwa vita nyumbani kwake, na yule mama naye akaona ni bora ajihami, mtoto mkubwa anaitwa Mustafa asiji kuwa mfalme baada ya Suleiman. Akaona ni bora ni muue huyu. Baba yake mwenyewe alimkata kwa kisu, na mtoto wake anaitwa Slim ndiye akachukua nafasi ya baba yake, akawa ni mlevi. Bidaa ikaanza kushamiri. Ni bora uzungumze na mtu yeyote, lakini bidaa inafanyiwa msikitini, zina inafanyiwa kwenye gesti. Wizi unafanywa barabarani, bidaa inafanywa msikitini. Usengenyi mara nyingi ni mabarabarani tu, lakini bidaa inafanyiwa misikitini. Tukishakubaliana sote ya kwamba lengo letu ni moja, tutumie kauli zetu, nguvu zetu, pesa zetu kuimarisha sunna. Inawezekana kwa sababu watu wawili amenikuta pale pale karibu na mlango, ninaswali swala ya alasiri, Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, nimevaa cheni, akasimama nje ananisubiri. Nikamaliza swala, akanambia nakuhitaji. Tukatoka fika nyumbani kwake, akanambia kesho njoo nyumbani, kuna mtu atakuchukua, mtakwenda markazi. Nilipofika markazi nikamkuta mtu Mwarabu, sijui ametoka wapi, akanambia bwana wewe tumekuteua nenda Ngozi. Na mimi nikaona uko Ngozi nimchukue Sheikh Abdul Jabbar twende naye. Sheikh aliniteua hali ya kuwa ninavaa cheni ninaificha wakati wa darasa. Siku hiyo amenikuta pale, sikuwa na jinsi ya kumkimbia, lakini pamoja na hayo yote alinituma Ngozi. Kule Ngozi nilikuwa na kazi gani? Kazi yangu ilikuwa moja tu, kuiondoa bid'a na kuwafukuza wazushi wote msikitini. Walinitisha kwa nyoka mimbarini, wakanitisha ninalala najikuta niko uvunguni, niko uchi, nimevuliwa nguo, hata sijui labda nimefanywa nini usiku. Mlango umefungwa. Namwita Sheikh Miraji, alikuwa Sheikh wa mkoa wa Ngozi, anifunge musahafu na mpira, ananifunga musahafu na mpira, namwambia ngoja nifunge mlango, nafunga mlango, nalala tena mguu naweka juu, nimevaa training, nasema leo au huyu musahafu amfiki, na kutoa amenivua nguo, nguo ziko chini, musahafu uko juu. Sasa tunapanga kukimbia. Tukampigia simu Sheikh Yusuf, akasema mimi na Sheikh Isa Kisesa tunakuja huko. Walikaa na sisi nyumbani tu, nyie wenyewe ondoeni hili jambo, hatukusaidieni. Someni tafsiri ya Ibn Kathir, usome. Mtu anayesoma Suratul Baqara nyumbani kwake majini yanaingia. Allah, mimi na Sheikh Abdul Jabbar tukaanza tena tunaisoma ile Suratul Baqara hali ya kuwa tuna ladha nayo, tuna hamu nayo, kwa sababu tulishafundishwa maana yake, tunaijua maana ndani, nje, juu, ukiruka tuko nayo, ukianguka tunaanguka nayo, mpaka tulipomaliza. Tukawasubiri hawakuja. Siku ya tatu hawakuja. Nikapanda sasa mimbari, nikatoa khutba, wala yaflihu sahiru haithu ata. Ikawa mwisho wakakimbia baada ya mimi kujibu kwamba leo na mimi naanza kutupa silaha zangu za MM3 Abdul Jabbar. Sheikh, mimi ukinipa nafasi nazungumzaga sana. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Waislamu, nadhani muda umerepa na sidhani kuwa kuna maswali. Walillahi alhamdu wal minna. Naomba tu tuswali inshallah. Aina almuadhin?